Tafakari katika harakati za kawaida za kujifungua, mama anaanza kupokea changamoto mkononi mwake kufuatia sindano ya mrija ya dawa. Japo anayo tabasamu ya kupokea malaika wake alijifungua kwa njia ya upasuaji. Ndicho kisa cha Teresia Wambui hospitalini Pumwani mwezi Septemba mwaka huu. Leo hii amekatwa mkono akisalia kuuguza majeraha katika hospitali ya Kenyatta alikohamishwa, huku familia yake ikiendelea kulilia haki. Laban Shaban na mengi kwenye Afya Yako Jumatano ya leo.
Mnamo Septemba tarehe 28 mwaka 2025, fundi cherehani Teresia Wambui alipokelewa katika hospitali ya Pumwani ili kujifungua. Alipata mtoto wa kiume kupitia upasuaji. Baadaye akaanza kupitia masaibu mikono yake ilipovimba pindi alipodungwa sindano ya mrija ya kupitisha dawa maarufu kanula.
Sasa sijui kama ni dawa aliweka mbaya ama ni shindano, sijui alidunga vibaya.
Anasimulia alihisi uchungu mkali.
Venye alinidunga alisema ati dawa haijaenda. Akaniuliza, sasa wewe unalia juu ya nini? Sindano ndio inatuma ulie.
Kufikia asubuhi, mkono wake ulifura na uchungu ukamlemea, vidole vikianza kugeuka rangi kuwa vyeusi.
Alikuwa kuenda pale kujifungua, and then ile baraka alienda kupata ikamfuatia na uchungu.
Sasa nashindwa hao watu wa Pumwani ni nini walimdunga hii?
Oktoba mosi, mkono ukaanza kufa, ikabidi apelekwe hospitali ya Mama Lucy Kibaki. Akiwa Mama Lucy kwa majuma mawili, familia inasema madaktari hawakufaulu kuokoa mkono wake.
Hakuwa amefura huku juu, so alikuwa amefura hapa tu, hapa chini, lakini wao wakatuambia sasa walikuwa wanatafuta venye hiyo mkono hiyo nini hiyo mkono venye imevimba hiyo pressure mahali penye itatokea kulingana na venye amevimba, lakini kupasuliwa ndiko amepasuliwa vibaya zaidi.
Licha hata juhudi hizi, tatizo hilo lilizidi alipokuwa njiani kupoteza mkono wake katika hospitali nyingine.
Kwanza ni mkono ambao alikuwa anafanya kazi nayo na ni mkono ya right, na bila huo mkono hawezi fanya kazi yote. Kwa hiyo mimi ningeomba kwamba tupate tu haki ya mtoto wetu.
Mnamo Oktoba tarehe 14, Wambui alifikishwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa uangalizi maalum. Siku 9 baadaye akachinjwa na kukatwa mkono ulioharibika. Anashikilia hakuwa na tatizo lolote kabla ya kujifungua.
Lakini venye hata wao walipiga simu huko Mama Lucy, walikuwa wanasema ati nimeenda nikiwa ni kama nilikuwa nimeanguka, ati mkono ilikuwa na shida. Mimi nikawaambia hapana.
Wambui sasa anajifunza kuishi maisha mapya, mtoto wake akiwa nyumbani anapozuiwa kunyonya maziwa ya mama kwa sababu ya dawa anazopokea hospitalini.
Sasa mimi maisha yangu itabadilika sana. Kabla hata mtu ajielewe na akubali ni ngumu sana. Mahali nimefika juu ya mtu tu.
Unafaa kuenda hospitali utibiwe, uende nyumbani kama uko sawa, lakini sio uende nyumbani hospitali kwa shida moja alafu toke na shida ingine. Hiyo sasa sijui justice itapatikana aje.
Familia inalilia haki. Tuliandika nyaraka kwa hospitali ya Pumwani na Mama Lucy kujibu madai. Pumwani kupitia mkuu wa huduma za kliniki ilijibu bila ufafanuzi, nikinukuu, hatuwezi kujibu kuhusu maelezo ya kiafya ya mgonjwa fulani, lakini uchunguzi wa ndani unaendelea. Mwisho wa nukuu. Kufikia wakati wa kupeperusha taarifa hii, hospitali ya Mama Lucy ilikuwa haijatuma majibu, ila sasa Wambui anasalia hospitalini akijaribu kuunga moja na moja kuzoea maisha yake mapya na hasara aliyopata. Laban Shaban, NTV.